Bosi, habari ya mchana. E bwana, bosi wangu, hii nyumba mara ya pili naitangaza bwana. Mmiliki ameshusha bei kabisa yani, umeona eh? Hii nyumba bwana inapatikana mtaa Kisarawe two Kigamboni kama nilivyosema awali. Umeona? Hii nyumba inauzwa milioni 55. Umeona? Ikibidi pia unaweza ukaja ukafanya mazungumzo naye. Nyumba ina hati. Umeona, ya wizara kabisa yani. Mtaa wa Kisarawe two Kigamboni, milioni 55. Umeona, nyumba imeshuka bei. Awali nilitangaza milioni 70. Sasa hivi nyumba imeshuka milioni 55. Nyumba ina hati kamili ya wizara. Umeona, iko Kisarawe two Kigamboni bosi wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo mmiliki ameamua kupunguza hiyo bei ili aweze kufanya jambo lake haraka iwezekanavyo. Umeona, nyumba ni nzuri ya kisasa, ina vyumba vitatu, vyumba viwili ni master, ina sebule, ina dining, ina kitchen na store pamoja na public toilet. Umeona bwana bosi wangu. Kwa hiyo karibu sana, nyumba imeshuka bei kutoka milioni 70 mpaka milioni 55. Umeona bwana, Kisarawe two Kigamboni, nyumba ina hati kamili ya wizara. Achana na mambo ya ofa, nyumba ina hati kamili. Kwa wale wanaopenda kununua vitu ambavyo vinaeleweka, havina longolongo, nafikiri nimeshakwambia nyumba ina hati. Unaenda kufanya search wizarani, ukijiridhisha unamaliza biashara. Kisima nafikiri unakiona, kisima hiki hapa kimechimbwa, tenki lile pale la maji kama unavyoona. Karibu sana bosi wangu. Wai sasa hii nyumba usiikose kwa sababu yake pia imeshuka milioni 55 tu. Muona bwana. Kisarawe two Kigamboni, kilomita 4 kutoka pale Kibada stendi hadi hapa kwenye nyumba. Na nyumba iko karibu na barabara ile ya vumbi, ukitokea pale kwa Mr. Kuku pale, mita chache sana hadi kwenye nyumba. Karibu sana bosi wangu.